Kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi ametaja sababu mbalimbali ambazo zinapelekea watu kuchukua sheria mkononi na kufanya vitendo vya ukatili. Ameyasema hayo jijini Arusha kwenye mwendelezo wa wiki ya Azaki 2023.
Majina yangu naitwa Tulibake Kasongwa, ni kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi, natoka ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai. Mimi ni mkuu wa kitengo cha ulinzi kwa mtoto dhidi ya usafirishaji haramu wa binadamu. Kuhusiana na takwimu za mauaji kwa kipindi cha Januari Juni 2022, tutafanya comparison na kipindi cha kama hicho kwa mwaka wa 2023. Kwa kipindi cha mwaka wa 2022 tulikuwa na mauaji ya wanawake 305. Lakini kwa kipindi cha mwaka 2023 tuna mauaji ya wanawake 298. Kwa hiyo hapo utaona kuna pungufu ya makosa 7 ambayo ni sawa na 2.3%. Na hii inatokana na kazi kubwa ambayo inafanyika ya kuelimisha jamii. Tatizo la mauaji haya mengi yanatokea katika levo ya familia. Ni mke na mume au ni mwanafamilia wameshindwana labda kwenye mirathi, au katika hiyo familia unakuta kuna watoto wanaugua wanakufa. Kwa hiyo mama au bibi anashikwa uchawi, wanakodi watu wanakuja wanamkata mapanga usiku. Kwa hiyo mauaji yanatokea katika mtindo huo na wivu wa mapenzi. Lakini wivu wa mapenzi unaweza kawa kweli ni wivu, au mtu akamuhisi tu mwenzake kwamba huyu anachelewa, basi anapita mahali.
Kwa rai yangu mimi kwa wanajamii, jamani, tusikumbatie ukatili. Ukiona mwanamke anafanyiwa ukatili, hata kama sio ndugu yako, hebu toa taarifa. Toa taarifa polisi, toa taarifa kwenye vyombo vya habari. Wanahabari pia ni watu wazuri sana kutoa kusambaza taarifa na kutufikishia. Lakini vile vile na wewe kama mama au mwanamke au dada, hakikisha kwamba hufanyi ukatili wa kijinsia. Na ukatili wa kijinsia huwa hauanzi mara moja. Huwa unaanza taratibu. Kwa hiyo inapoanza ile process ya leo umepigwa kibao, kataa, kwa sababu kesho yake utapigwa teke na kesho kutwa utauawa kabisa. Kwa hiyo usikubali. Na vyombo vipo, ustawi wa jamii ipo, polisi ipo, wasaidizi wa kisheria wapo, hata serikali ya mtaa ipo, inaweza kukusaidia kuepuka ukatili wa kijinsia. So takwimu ni mbaya. Hebu fikiria wanawake 300 wamefariki. Tumepata taarifa ya polisi wanawake 300 kwa kipindi hiki tu mpaka sasa hivi. Ni wanawake wengi sana. Sababu kuliko ufariki kwa sababu ya mali, ni bora uondoke ukaanze upya. Kama uliweza kuzitafuta, maana utaweza kuzitafuta. Mungu atakusaidia, utapata tu zingine. Lakini sheria ya ndoa iko wazi. Labda nitoe rai tu wanawake wahalalishe mahusiano yao. Kwa sababu mkishahalalisha mahusiano yenu, maana mchango wako kwenye ile ndoa utaonekana. Utaonekana kwamba wewe ni mke na una asilimia yako 50, una asilimia yako 70, kutegemea na umechangia nini. Na kuchangia sio tu lazima wote uwe mnaenda kazini. Hata ukiwa mama wa nyumbani, sheria inatambua kwamba ni haki yako kupata mgawanyo pale mtakapokuwa mmetengana. Kwa hiyo ukihalalisha mahusiano inasaidia kidogo, lakini usivumilie ukatili kwa sababu ya mali. Kwa sababu za mali mwisho wa siku utazipata, utakuwa ushakufa na watakaopata shida pia ni watoto wako.
Aidha, mmoja wa wachungaji Tanzania amesema kuwa vitendo vya kikatili vinatokea kwa sababu watu wamepoteza nafasi ya Mungu ndani ya mioyo yao.
Ni kutoka kwenye nafasi ya Mungu moyoni. Na Biblia kama sisi wa Kristo, Biblia imesema mapema usiue. Kwenye Kutoka sura ya 20 inaelekea kabisa usiue, imesema. Kwa hiyo kama tungelitii neno la Mungu sawa sawa, hatuna michanganyo, tusingeweza kuwa na nafasi ya Mungu ikiwepo ndani yetu, kwamba hatukuumbwa kwa ajili yetu, tumeumbwa kwa ajili ya mwingine. Yoyote aliye mbele yetu anahitaji msaada wetu. Anaandika kwenye Rumi sura ya 15 mstari wa kwanza, imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wale wasiokuwa na nguvu, wala haipaswi kujipendeza wenyewe, maana Kristo naye kujipendeza mwenyewe. Sisi tukimwona mtu mbele yetu kwamba sisi tuwe mlinzi, yeye aone yuko salama. Na hiyo kuwa salama, kama vile mimi sivyotaka kuuawa, sivyotaka kumtendea mtu mambo mengine mabaya, ndivyo vivyo hivyo kama nafasi ya Mungu ipo, naona na huyu pia hataki kutendewa mabaya. Lakini yote haya yanatokea kwa imani kabisa, na sisi watu wa imani hatutasema mambo ya sheria. Mimi sio mwanasaikolojia, mimi nasema Biblia kwa Mungu aliyetuumba, kwamba nafasi ya Mungu moyoni haimo, ndio maana tunatendeana ukatili. Na Yesu anasema amri kubwa, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hatuwezi kumpenda Mungu tusiyemuona, sisi tunachukiana. Maana yake tunatembea nafasi ya Mungu haipo kama tunafanyana ukatili bila sababu. Na hiyo wakati mwingine tunaangalia tayari akili imeharibika, unajua kuna wazimu ndani yetu.
Kwa hiyo tunahitaji neno la Mungu litusaidie. Neno la Mungu kama ARV itafubaza virusi vya dhambi na mauaji na ukorofi. Lazima twende tukasikilize neno la Mungu, tukasikilize Mungu anasema nini katika nyumba za ibada, katika dhehebu lolote. Hakuna dhehebu linasimama au wachungaji au mashahe au watu wa Budha wanasimama mbele wakasisitiza watu wauane. Kamwe. Kila dini inatangaza moyo safi na amani, kujaliana, ulinzi, aliye mbele yako na mlinda, na hakuna ambaye hana makosa duniani. Lazima tuchukuliane. Kama mimi nasamehewa na Mungu, nahitaji kumsamehe mke wangu, kumsamehe mume wangu. Ni mwanadamu ana makosa, tumeoana tofauti, kila mtu amezaliwa kwao, uzoefu tofauti, elimu tofauti, tumewekwa pale nyumbani, hakuna mazoezi, tumeambiwa na melemeta, kinachomelemeta ukijui, tumekutana pale, tunaishi pamoja. Kwa hiyo tutiane moyo, tusonge mbele kwa safari ya maisha. Mke ameletwa kwangu kama msaidizi, nahitaji msaada. Mume kama msaidizi, kwamba ninayo mapungufu kwenye maisha, huyu aliye mbele yangu atanisaidia. Shida yetu ni hiyo, kushusha thamani ya mtu kwa kosa dogo, thamani yake inabaki pale pale. Lakini shida kubwa, hakuna nafasi ya Mungu.
Kutoka jijini Arusha, mimi ni Anjena Aaron na hii ni Lumen TV.